My God. Unafanya nini hapa?
Leo nimejua kuyapeleka mbio mapigo ya moyo ya mtoto wa kike. Sishangai, lakini ni kawaida yangu.
Hebu sogea bwana.
Si nimekuja kusaidia kushika miguu jamani. Nisitende wema. Yaani ukija vizuri ukinifikia unapata na kakisi kidogo.
Hivi unafikiri kwa huo msura wako huo nikienda chini naweza kurudi kweli? Si nitapotelea huko huko?
Usijali, nitakufuata huko huko ulipo. Nakuletea kakisi kako.
Nisikukute. Na ninamaanisha. Hivi wewe mwenzako mimi hapa naongeza hips, naongeza kalio. Wewe unataka kuongeza nini?
Ndio maana sipendi kwenda gym. Wanawake lazima wataniuliza nimeenda kuongeza nini. Una uhakika unahitaji kujua?
Hapana. Kwa hiyo umekosa sehemu nyingine zote za kufanyia huo ujinga wako.
Yaani nyie ndo wale watu ambao mnaenda gym kuchunguza nani yupo na nani hayupo. Mimi hata nilikuwa sijakuona pembeni yangu hadi ulivyojiongelesha hapo.
Na hilo ndo tatizo.
Hata nimeona kuna tatizo hapo. Kwanza hata squat zako zenyewe hazijapinda vizuri.
Tatizo hapa sio gym.
Gym kwani ni wapi?
Gym ni sehemu maalum watu wanaenda kufanya mazoezi.
Na sisi hapa tunafanya nini?
Yes! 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 Woo! Ah! Yes!
Nini?
Yes! Oh, mambo gonna happen.
Nini?
Mambo gonna happen. Unafanya nini?
Nikupata kani kunyanyue lakini nikagaili.
Yes, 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 yes.
Nimeshakijua ninachotakiwa nikiongeze katika mwili wangu.
Dada, samani. Hii gauni sio niliyoiona kwenye picha.
Ndio ile lo dadangu, kwani vipi?
Ya kwenye picha nzuri, mbona hii mbaya hivi?
Simu yako iliedit picha labda, gauni ndio ile lola kwenye picha.
Dadangu, naomba tuwe mstaarabu kwa sababu tutafikishana pabaya sasa hivi.
Huna pa kunifikisha dadangu, gauni la 5,000 ndio hiyo. Ungekuwa umenunua 45,000 si ungenitoa koromeo.
Basi dadangu, naomba tu nani tufanyiane tu ustaarabu. Nirudishie basi hela yangu, mimi nikurudishie tu gauni lako.
Soma kwenye bio yangu, mzigo ukishafika kwa mteja urudi tena kwangu.
Zamu yako kupika bidada.
Kwani mimi leo ndo zamu yangu kununua lunch?
Ah, ni zamu yako kumkuna nyani kalio. Zamu yako kununua vitu vya chakula ndio.
Jamani, kwani huyo aloenda kuchukua pizza anarudi saa ngapi jamani?
We dada. Yaani unasubiri mwanamke mwenzio ani ni liu ili we ule. Eh?
Yaani wewe ndo kuniambia mimi hayo maneno? Wewe ambaye jana usiku ulikuwa unaililia hiyo pizza mama mpaka vikamasi vikakuchuruzika.
Na nikavilamba badala ya kujifuta.
Hiyo. Sema mwanamke mwenzetu sasa hivi anapambania pizza, anazilipia, tuwe na subira. Hivi ninavyoongea ni anapambana. Sio unajua Brenda mtu wa mapambano. Nipe moyo, huwezi kujua zitakuja mbili ujue. I have a feeling.